Kamikaze from day one.
Cyrill aka Kamikaze, ni mtoto wa Singida. From day one naanza mziki, hiyo ni miaka ya 99. Mamangu aliniambia, okay, una kipaji unataka kurekodi pamoja na anko zangu, fine, basi tutakupa deal, record nyimbo moja alafu nenda shule. Nikajiuliza kwamba hii ni nyimbo moja na record alafu naenda shule. Okay fine, nikaona poa, nikafurahi sana kwa sababu pia ilikuwa ni dream yangu kufanya hivyo. Sikuleta ajizi, kweli nikaingia studio, lakini ilikuwa ni studio moja ndogo sana. Sema mimi mzee wangu alikuwa ni mtu wa kusafiri, kwa hiyo mzee wangu alikuwa ni mtu wa kusafiri. Kwa bahati mbaya ama nzuri akakutana na AY. Kukutana na AY wakabadilishana contacts. Bwana mzee akamwambia, mimi na kijana wangu nyumbani, kijana wangu anafanya mziki, kwa hiyo kama vipi unaweza nikakutanisha naye alafu mkaongea ama ukamsaidia kwa chochote. Akaniambia poa, akamwambia poa. Kurudi akaniambia, bwana, nimekutana na AY na namba yake hii hapa, nimekutana naye hivi na hivi na hivi, nimeongea naye. Nakumbuka tukampigia simu. Basi nilikuwa na furaha sana kutokana katika watu ambao nilikuwa nawasikiliza na kuwaangalia kwa that time, watu ambao wanachomoka pia alikuwa AY.
Action. Eyo, naitwa Bob, ni producer wa AM Record. Kiujumla ni kwamba mimi naanza game, naanza mziki, nimefuata nyayo za kakangu Maneke. Na kitu kilichoni inspire mimi kufanya mziki, I remember ilikuwa niko form 1, yeah, naingia Jitegemee secondary school. Kwa kuna jamaa mmoja akiitwa Cyrill. Huyu mchizi Kid aka jamaa yeye alikuwa na kakaangu Maneke, afu nakumbuka kwamba kwa sababu at that time mimi nilikuwa mdogo sana. Washikaji ni kwamba mimi nilikuwa naenda na Maneke shule, wote tunapanda gari tunaenda school. Lakini muda kutoka mimi simuoni ule mchizi, Maneke simuoni kabisa. Nikaja kugundua kwamba Cyrill Kamikaze na Maneke kwamba muda school walikuwa wanatoka wanaenda studio. Studio moja ilikuwa inaitwa Midman Record, yeah. Walikuwa wanaenda kule wanapiga kazi nini nini. Mwisho wa siku nini ile issue ikaja kutokea home, yani kwamba issue ikajulikana kwamba bwana Maneke aendagi shule, alafu kwamba kuna mshikaji wake ambaye na wote wanaendaga studio daily. Kwa hiyo mzee akasema isiwe kesi, yani kwa hiyo upendi shule, Maneke ambaye anapenda shule, lakini mzee muziki part kubwa ya maisha yangu ni muziki.
Yo, Sam Misago, Presenters President, Cyrill from day one. Dang, man, Cyrill, the real deal. Kid Cyrill. This back in the day. Yes, yes, niko juu. Yes, yes, niko juu. Kama mnakumbuka hiyo video ilikuwa ni classic video alitengeneza Adam. Kila mtu akawa anatamani kuona video kama ile, vijana wakawa wanataka kudress kama Cyrill. Lakini hiyo ni ngoma mtu ambayo ilinitambulisha Cyrill. Of course. Then came about the real Cyrill, akaanza kuwa hustler kitaani ili ku make more music, ku make more money. Akaja akatoa ngoma inaitwa Najua Mmenimiss, bado kwa muda mrefu sana. Personally, Cyrill ni kijana ambaye nilimuona ana potential, lakini kama nilikuwa simuamini sana kwenye mziki wake kwa sababu alitoa nyimbo nzuri, ilikuwa na video nzuri sana, so nikadhani labda video ilimbeba sana. Alibidi afanye kazi zaidi, kama ni kazi au ni ngoma kali zaidi, ili kunionyesha mimi kwamba huyu jamaa kweli yuko serious kwenye industry, la sivyo labda alikuwa anataka kushow off tu kwa madem, kwa sababu alikuwa na pesa ya kulipia video na pesa ya kulipia audio. But mwisho wa siku akaja akawa anatoa nyimbo na sometimes inafanya vizuri, sometimes haifanyi vizuri, kama wimbo ambao alifanya na Chidi Benz ulikuwa una hype sana na alijaribu kusupport, lakini haukumfikisha mahali ambapo alikuwa anataka kwa wakati ule, haukumpa shows kama ambavyo labda nyimbo zingine zilimpa shows. Tukamwona kama vile Cyrill yuko confused, ubisho ukapungua, so Cyrill tena alikuwa anapiga pamba, so hapa katikati kama vile akawa yuko confused, akabidi ajipange. Na nadhani wakati ule anajipanga sasa ndo akasema mimi ni Cyrill, nataka nifanye nini? Nataka nifanye mziki kama Bisho au nifanye mziki kama Kazi? My favorite song Ni hii ambayo amefanya na Jux Vuitton. Ameonyesha tabia yake ya ukweli kwamba ni mtu ambaye anapenda sana pamba, anapenda sana kushine. Amemuonyesha mdogo wake kwenye video, which is good, okay. Ameonyesha crew yake nzima, wakina Jiga Flow, wakina Jux. Amekuwa so open kwenye hii video na pia kwenye audio amejaribu kurap kuhusiana na maisha ya kisanii ya ukweli kwamba baby, niko kwenye tour, nafanya show, lakini sitasahau birthday, okay, nitakuletea zawadi. Amejaribu kuonyesha maisha yake ya kisanii, akishaanza kutoka na kufanya mambo ambayo anayafanya kweli kwenye huo wimbo, basi atakuwa mtu ambaye yuko busy kiasi hicho, atabidi ahandle mambo yake na mwisho wa siku amrudie mpenzi wake. So ni wimbo ambao una ukweli, hauna acting, hauna uigizaji ule wimbo. Hata ukisikiliza kama ni msanii wa Bongo Flava, ukisikiliza utaona ndo maisha yenu mnayoishi.
People, kama kawaida mwanawani wananiita Masanja Mujanja furu maujanja siko howi na banja hapa Tongwe mi ndio kiranja nasonga kwa uwezo wa God situmii ganja kama kawaida from day one ya huyu kijana ambaye mnamuita Kamikaze Cyrill, kipindi hicho sisi tulimuitaga Siriri long time ago. Wengi mmekutana naye huyu mjamaa kwenye miziki, sijui wengine wamekutana naye. Sasa mimi acha nikwambie tu mwana wane, from day one huyu mjamaa tunakutana, kalikuwa ni kabwana mdogo tu kametokaga shule hivi. Unajua mimi kama na huyu jamaa tumeishi nyumba moja, yaani mimi nimekaa kwao, sio nimeishi nyumba, nimekaa kwao. Aka kabwana mdogo ni ka blood blood kandugu kangu kabisa. Kwa hiyo nimekaa kwao long time. Aka kanasoma Uganda, kanarudi Kiswahili chenyewe kinakasumbua, hakakijui vizuri. Hasa kamekutana mwana wane na Mnyamwezi wa mitaa hiyo ya Tabata Aroma. Ukitoka hapa mwanani umeingia Madison Square, ukipita huko Ubaya Ubaya Camp mwana wane, ukipandisha juu cha ng'ombe huko na nini, kamekutana na Mnyamwezi.